Tupa na yenyewe. Kipimo cha mara ya kwanza ulipiga picha?
Hapana, lakini ilikuwa sijapiga picha, lakini ilikuwa inaonyesha kwa mbali.
Sasa unawezaje kutofautisha hichi cha kwanza na hichi cha pili?
Picha
Hmm?
sijaweza kupiga picha.
Au simu ya kupiga picha una?
No, ninayo
Hmm? Au simu yako inachezewa na watu wengi?
sikuwa hata ndio hapo pia sikuwa na wazo la kusema nipige picha, lakini simu yangu inashikwa na wengi.
Ni vizuri kipimo cha kwanza ukawa unakipiga picha ili uangalie kipimo kinachofuata, tofauti ya kwanza na tofauti ya pili, maendeleo yakoje.
Alafu dokta, nikinywa hii dawa alafu nikawa nimekunywa na maji, nikiwa nakojoa nasikia ni kama vile kuna kitu kinachoma hivi nikimaliza kukojoa.
Tokea lini imeanza hii?
Ila toka mwanzo, yaani nikinywa maji alafu nikinywa na ile dawa, nikiwa nakojoa ile mara kwa mara inafanya hivyo.
Maji na dawa unakunywa kwa muda gani? Maji unakunywa muda gani na dawa unakunywa muda gani?
Yaani nina kwa sababu ile saa 12 kamili naweza nikaamka nikanywa ama muda na dakika 1 dakika 2 kanywa maji. Alafu ile kama mchana ile, kwa sababu sina kunywa sasa hivi saa 1 nahesabu masaa 7 kulingana na ile nilivyotumia 7, nakunywa tena labda saa 6, nakaa kama labda lisaa ndo nakunywa ile dawa.
Hebu rudia.
Yaani hii nakunywa saa 12 kamili maji, saa 1 ile nakunywa dawa. Alafu hiyo nahesabu masaa yale 7.
Unakosea.
Yaani ile saa 6 ile nakunywa tena.
Unakosea. Maji ndio maana tunachelewa. Maji saa 12, chaminti saa 1, 49 saa 2.
Hiyo zimeshaisha mimi. Dawa zile zimeshaisha, ikabaki ile moja ya kopo kaniambia ndo nitumie na hiyo limao.
Sasa haiwezi kwenda hivyo.
Haiwezi kwenda hivyo. Inaenda ule ule muda wake wa saa 3.
Ule muda saa 3.
Mimi natumia ile saa 1 kwa sababu saa 12 naamka nakunywa maji, saa 1 ndo nakunywa ile dawa.
Saa yake ni ile saa 3, saa 9, saa 3 usiku. Sasa huwezi kanywa hivyo. Hebu kafuatia utaratibu afu kwa muda siku ngapi, 5, afu uje tuangalie.